Unanijua? Tunaokutana mimi na tunaokuongea mimi na wewe. Umetokea wapi? Arusha hii. Sasa mimi naitwa Jenerali wa Upako, nabii namba 7. Ni mara ya kwanza kukutana na wewe hapa. Naambiwa kuna jini mahaba na kutesa au na mume. Una mume?
Hapana.
Mimi nimejuaje? Yani tunakutana, huyu at least amewahi kuja, huyu at least amewahi kuja. Wewe ni mara ngapi kuja hapa?
Mara ya kwanza.
Haya, na mimi ndio tunaanza kuonana hapa, si ndio? Haya, naonyeshwa kinachokutesa tu mwanangu, wewe ni mzuri na una ngoja nipime nyota yako, ngoja nikuangalie kwenye nyota. Una nyota nzuri tu, sema ilishachukuliwa kwa sababu ilikuwa na group yako ya damu ni B. Na kitu ambacho naonyeshwa hapa, naonyeshwa jini linakuandama popote unapoenda kukuzuia usipate baraka, kwa sababu ungepata mume ungepata baraka. Wale wote ambao wanakuja wanakuja wanaondoka, kwa hiyo unakuwa hauna baraka yoyote.
Saidie Baba.
Umenielewa sasa? Nilisema niongee na kwa sababu hatujawahi kuonana, ili nikwambie kitu. Mtu anajitokezaje alafu anakuambia hauna hiki, na wakati hamjawahi kuongea na kuelimishana. Nakwambia kwa sababu Roho Mungu ameshaniambia kinachokutesa ni roho ya jini mahaba. Hiyo tu imekuzuia, imekublock. Guoni namwangalia naona J J John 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 Joseph muombe, kwa sababu kwa upande wa baba yake kuna roho inamuita.
Josefu.
Na huyu wanasema huyu Joseph huyu nitamchukua, au huyu mwanamke afe. Huyo mwanaume atamchukua. Huo ukoo ameshafanya modification.
Ni kweli nitamkia sana.
Anakutamkia kwamba una watoto, yani anasema ili watoto wapate uhalali wa watoto ni heri wewe ufe, ili uachie watoto, watoto waende direct kwa baba yao.
Na watoto naye wawili. Ni kweli alinitamkia. Niambia mwaka utaisha.
Yeah. Unaona faida kuwa na nabii karibu, eh? Ili wafunue siri alafu na upate namna.
Anihakikishia mwaka utaisha, utaona watoto wangu watakuja.
Amekwambia mwaka huu lazima yani watoto wataenda kwake mwaka huu, maana wewe utaondoka duniani. Naona J J J.
Saidie Baba.
Sema kwa jina la Yesu, huyu dada hatakufa, ataendelea kuishi kwa jina la Yesu.
Endelea kwa jina la Yesu.
Na huyo jini mahaba lazima amwachie.
Na hiyo jini mahaba lazima mwachie.
Nitamwachia huyu mama.
Utamwachia mama.
Mtoto huyu wanaomuita jina, leo hii tunalikomboa jina lake kwa damu ya Yesu Kristo.
Mtoto huyu wanayemwita jina leo hii tunalikomboa jina lake kwa damu ya Yesu Kristo.